Ya mtazamaji wa makala yetu, ni siku nyingine nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea na kile kinachokuja mbele yetu. Leo tuko uwanja wa ndege jijini Mwanza tukiwa tunampokea msaidizi wetu mwenzetu Sibtain Meghji ambaye ametoka kwenye matibabu kule Dar es Salaam. Tuko hapa Chawata, tupo na wengine ambao watakwenda kujisema wao ni kina nani. Hebu sogea hapa. Ya dada, habari?
Safi.
Aha, nyie mmekuja kumpokea mzee Sibtain. Nyie ni kina nani?
Sisi ni chama cha watu wenye ulemavu. Kwanza ni shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, lakini pia tuko vyama tofauti tofauti.
Oh, asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Angelina Constantine Chuma.
Unajua kwa nini tumekuja kumpokea Dr. Sibtain Meghji?
Ndiyo.
Ni kwa nini?
Tumekuja kumpokea baba yetu kwa sababu ametoka kwenye matibabu.
Oh, asante sana. Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Saidi Sudi.
Tuko hapa kwa sababu gani?
Tupo hapa kwa ajili ya kumpa faraja mzee na kumpokea.
Ah, okay. Wewe mnatoka wapi nyie?
Tunatoka Buswelu, Mwanza.
Mmekuja kupitia The Desk au mna kikundi kingine?
Tumekuja kwa ajili ya deski pamoja na kikundi chetu pia kinaitwa Home Signing Art.
Kinaitwa nini? Asante sana. Tuambie wewe unaitwa nani?
Naitwa Margaret Masaru,
Margaret, umetokea taasisi gani?
Nitetee Foundation.
Tuko hapa kwa ajili ya nini?
Tumekuja kumpokea Mzee Sibtain anayetuhudumia na kutujali.
Okay, unajua kwa nini tunampokea leo hapa?
Ametoka kwenye matibabu.
Okay, mtazamaji, kati ya watu ambao tuko nao hapa, pia tuko na mmoja kati ya watu amekuja, atajitambulisha majina yake na yeye amekuja kwa niaba ya nani, aidha anatoka kwenye taasisi au ni ndugu yake na mzee Sibtain Meghji. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Muhammad Rajabali Jeta. Sisi tuna ukaribu na mzee Sibtain kama mzee wetu, na tangia tuko wadogo tunazidi kumuona na anazidi kusaidia kwenye mambo mengi. Niko kwa kama ni mzee wetu, sio kwamba niko kwa kutokana na taasisi fulani au nini. Tuna undugu wa karibu, kwa hiyo tunamuona akiendelea kusaidia jumuiya kwa sehemu mbalimbali, akiwa mahospitali, mashirika mbalimbali na watu wote. Habagui wala hachagui.
Asante sana. Unaitwa nani?
Nadhani mimi naitwa Muhammad.
Kwa hiyo leo tunajua Alhaji Sibtain Meghji alikwenda kwenye matibabu.
Naam, naam.
Umekuja pia kujumuika nasi ili kumpokea. Una kipi cha kumwambia atakapokuwa anaona clip hii kwenye media?
Naam, naam. Nitafurahi sana kumuona na naendelea kumwombea kwa Mungu ambaye aendelee kuwa na moyo wa hivyo hivyo, na Mwenyezi Mungu amzidishie na ampe afya nzuri kusudi aendelee kutoa msaada.
Shukran sana. Huyu ni mmoja kati ya familia, nakwambia yeye amekuwa akimwona mzee Sibtain Meghji ambaye amekuwa akisaidia jamii na mpaka sasa anaendelea kumwombea Mungu ili aweze kuendelea kufanya vizuri. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo kutoka Niteteetv. Tunaendelea ili kuweza kumpokea Alhaji Sibtain Meghji.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi.
Baba, karibu Mwanza.
Asante, asante sana.
Ndiyo.
Naona umenipa surprise.
Hapana, usitokwe machozi, tunakupenda na hatukutaka kukwambia. Pole sana na safari.
Ndio. Asante, nashukuru sana.
Ndiyo.
Ndio.
Tunajua umetoka pia kwenye afya, kucheki matibabu na afya yako. Hebu tuambie unajisikiaje samahani?
Ya, naona nimepata matibabu na bado naendelea na matibabu na afya yangu ni nzuri kuliko namna nilivyokuwa nimeenda.
Ndiyo.
Ndio.
Pole sana, tunakupenda hapa, tuko wengi, tumekuja kukupokea na wote tunasema tunakupenda.
Ndio, nashukuru, nashukuru sana. Nashukuru kwa dua zenu, pia imenisaidia kwa kweli. Ndio, lakini nimerudi na hali nzuri sana. Na kesho nitakuwa kazini. Asante sana, asante sana, asante.
Tuongozane wote kumpeleka nyumbani. Asanteni na tuendelee kuwa pamoja.
Nitete, nitete, nitete mimi Flora, nitete, nitete, nitete mimi, nitete, nitete.
Fika ofisini kwa The Desk and Chair Foundation na hapa tuko na mwenyekiti ambaye tumempokea na Huu ni upendo tu kwenda kumpokea kwa sababu ametoka kwenye check up ya afya yake, na tumekuwa tukiona kazi anazozifanya. Hapa kuna utitiri wa watu ambao wamekusanyika kwa ajili ya kuja kumpokea na kumtakia maisha mema kwenye kazi zake anazofanya.
Nimepata surprise kubwa sana na ni mara yangu ya kwanza kwenye maisha kupokelewa hivi. Kwa kweli nawashukuru sana. Nawashukuru kwa upendo wenu na pia nimeharakisha kurudi kama mtakuwa na taarifa kwamba ghafla tulipata yani watu ambao tunafanya nao kazi waliaga dunia, na ni Mzee Selemani na Mzee Awadhi. Kwa hiyo nimeona nirudi kidogo haswa kwenye familia ya Mzee Awadhi, nije niwafariji alafu niweze kurudi tena kwenye matibabu huko Dar es Salaam. Lakini kimatibabu naona naendelea vizuri, hali yangu ya kiafya imerudi kawaida kabisa, na sasa hivi naweza nikafanya kazi tena, na kuanzia kesho tena nitakuwa ofisini kwa ajili ya majukumu hayo ambayo yanakuwa hapo ofisini kwetu, ili tuweze kuwahudumia watu ambao wanakuja hapo kwa matatizo mbalimbali. Lakini naendelea kutoa shukrani zangu za dhati. Kwa kweli nilikuwa napata simu nyingi sana, nilikuwa napata message nyingi sana za maombi, na watu wengi walikuwa wananiulizia hali yangu ya kiafya ilivyokuwa ikiendelea. Kwa hiyo kwenye hizo siku chache nilivyokuwa Dar es Salaam nimeweza kupata matibabu mazuri na naendelea kufuata utaratibu niliopangiwa na madaktari bingwa, na tuone wamenipa wiki mbili, baada ya wiki mbili itabidi nirudi kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya afya yangu. Nawashukuru sana.
Asante sana mwenyekiti pamoja na wa makundi yote ya watu wenye ulemavu ambayo kwa kweli kwa hekima na hiari na heshima na moyo wa upendo na uvumilivu tumefanikiwa kuja kukupokea kutokana na matendo makuu ambayo umekuwa ukiyafanya ndani ya moyo wako wa hiari, huruma na upendo wenye uvumilivu. Kwa kipindi chote tumekuwa tukisikia habari yako ya kuugua, na kila mmoja wetu tulishiriki kwa maombi kwa kila aina, na hatimaye tumefurahi kukuona unarudi ukiwa unatembea ukiwa mwenye afya njema. Ni hivyo tunaomba Mungu aendelee kukulinda na uendelee kushirikiana pamoja nasi kwa kila hali, amani na upendo, na kwa kutuvumilia kwa yale ambayo aidha tunakukosea, lakini kwa sababu sisi pia ni binadamu. Na wewe ukiwa kama binadamu, tunaomba ukae pamoja nasi, tuende kufanya kazi pamoja, na hatimaye maisha ya watu wenye ulemavu na maisha ya jamii yenye kuishi na umaskini ikaweze kufanikiwa kadiri ya inavyowezekana. Asante sana na tunakuombea kwa Mungu, tuwe pamoja.
Kwanza nimshukuru Mungu mwenye kutupa uzima, afya na neema ya kuweza kukutana tena siku ya leo. Nisiseme mengi sana, ninasema kwamba Mungu aendelee kutukumbuka sisi sote. Baba, tunakupenda, tunakuthamini, tunakuheshimu, tunakukaribisha na tunakuombea tena. Mungu akusaidie hata utakaporudi tena kuendelea kucheki afya kwa madaktari. Mungu wetu anayeponya awe amefanya uponyaji na operesheni zote ambazo zinatakiwa kufanya katika mwili wako. Mungu awe wa kwanza kukutibu, halafu madaktari wamalizie. Tunaamini kwa sababu ya uhitaji wetu kwako na wewe kuwa pamoja na watu wenye ulemavu pamoja na jamii nyingine, Mungu atasikia maombi yetu na ataendelea kukupa afya njema. Utapona, utarudi vizuri katika hali yako na utekelezaji wa majukumu yako ya kila siku. Mungu akubariki na Mungu awabariki watu wote wenye ulemavu. Amina. Baba Mzee Sibtain, sisi watu wenye ulemavu tuna kitu kidogo sana ambacho tulifurahi tukasema kwamba baba yetu tukampokea angalau kwa hiki kidogo. Tunaomba tu ukipokee kwa sababu ni kidogo sana sana sana, lakini ukipokee tu kwa upendo kama jinsi tulivyokuwa na upendo kwako. Mungu akubariki sana kwa hiki kidogo.
Mimi huwa nahesabu na kila siku huwa nasema kwamba yani wewe Tunaona kama Mungu alitupa zawadi, ni kama vile mtume au Yesu. Kwa hiyo kwa kweli tunaomba hii zawadi yetu kwenye maombi yako. Tunajua wewe ni daktari wetu kwa shida zetu zote, lakini pia kwenye maombi utukumbuke baba yetu.
Tumefurahia sana kwenye siku hii yetu ya leo. Tulikuwa tumekukosa kwa muda mrefu sana. Tumekuwa tuna mambo mengi tunashirikiana, tunazungumza. Tulikuwa tukifika hapa tunapata shida kuelewa kwamba wewe hatukukuti, tunakwama, haupo, hayupo. Lakini tukawa tunajiuliza ameenda wapi, tukapata jibu kumbe anaumwa. Tukasikitika sana. Karudi nyumbani, tukapiga magoti, tukaanza kumuomba Mungu akupe ulinzi, akupiganie, aweze kukupata afya njema, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana sana. Leo tunaona uko pamoja na sisi, tunashukuru sana na tunakukaribisha nyumbani. Lakini sisi tumeandaa bango hili, tumeguswa na moyo, tunataka kuonyesha kwamba tunakupenda, tunakuthamini sana, tunakukaribisha tena uwepo hapa nyumbani, mwenyekiti wetu wa watu wenye ulemavu. Karibu sana nyumbani mzazi wetu.
Shikamoo babu.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Mnasoma shule gani? Marahaba, ujambo.
Tunakupenda babu.
Asante sana, na mimi nawapenda sana. Na mimi nawapenda.
Karibu tena nyumbani babu.
Asante sana, asante sana.
Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda kwa sababu ya jamii.
Amina, asante sana. Nashukuru kwa maombi yenu. Haya, asante sana kwa maombi. Sawa. Na wewe unaitwa nani? Hongera. Na unaitwa nani? Sophie. Na wewe?
Ni mimi.
Maria, asante.
Sina baba wala mama, yatima.
Na wewe? Levi, asante.
Mimi maradhi yaniandama, mgonjwa.
Haya, nani tena? Na wewe? Haya.
Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama.
Asante. Asmani.
Maana hataki shida, anataka kupokea mwenyewe.
Nitete, nitete, nitete mimi Flora, nitete, nitete, nitete mimi, nitete, nitete, nitete mimi Flora, nitete, nitete, nitete mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa.
Zoezi zuri sana la kumpokea Dr. Sibtain Meghji, na tumempokea airport na tumekuja hapa pia tukakuta kuna watu pia walikuwa wanamsubiria nyumbani kwake, lakini tuko na moja kati ya wafanyakazi wake ambao wamekuwa wakisaidiana naye. Atatuambia majina yake, alafu atatuambia hii imekuja kwa sababu kwa nini Alhaji Sibtain Meghji amelia. Ehe, hebu karibu.
Majina naitwa Sharifa Majuva, ni mfanyakazi wa taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Kama wiki zimepita, mzee Sibtain aliugua, na kikawaida ofisini kwake hapa watu huwa wanajaa, lakini alivyokuwa hayupo ofisini kukawa watu hawakai wala watu, viti hivi vilikuwa vitupu kiasi kwamba tukawa tunavipanga tunavibebanisha. So watu wenye ulemavu wakanifata wakasema, kwa nini mzee hamtuambii ameenda wapi? Tukiwauliza hamsemi. Waliponibana nikawaambia ukweli kwamba mzee ameenda kutibiwa Dar es Salaam. Akasema kama ameenda kutibiwa yuko sehemu gani ili twende tukamtembelee? Nikawaambia mimi sijui kwa sababu hawakutuambia. Sasa mwishowe Nikawaambia ukweli kwamba mzee ameenda kutibiwa lakini anarudi Jumapili, atakuja na ndege, kwa nini tusiende kumpokea? Nikamwambia ni nyinyi tu. Akasema lakini sisi tunataka tujiorganize ili tukampokee, lakini tunahitaji ushirikiano wako. Sasa unajua sijawahi kwenda kumpokea mtu airport, ndo mara yangu ya kwanza. Alafu kwenda watu wengi kumpokea airport pia sina uzoefu napo. Kwa hiyo tukasema basi tutaenda, sawa. Kwa hiyo wenyewe wakasema sisi tutakuwa tayari na wewe utuorganize ili tuungane, sawa. Kwa hiyo wakaniambia, nikaambia mnataka watu gani? Wakaniambia sisi tunataka Madam Flora awepo kwa sababu umshirikishe, sawa, uwashirikishe na watu wengine wenye ulemavu. Ndo watu wote wenye ulemavu wakapigiana simu, baadaye wakaanza kuwa wananipigia simu wenyewe. Kwa hiyo tunaenda saa ngapi? Kwa hiyo ni lini? Kwa hiyo sasa nikasema inaweza ikaja ikawa shida. Nikampigia katibu tawala mkoa, nikamwambia watu wanataka kwenda kumpokea mzee, lakini kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumamosi na nimempigia simu jioni, akasema kwani mtaandika nini watu, kwa sababu wamesema watakuwa na mabango. Akasema watakuwa wanamshukuru, akasema lakini msifanye kitu ambacho kitaenda kinyume na serikali.
Na sheria.
Ehe. Kwa hiyo mwisho wa siku akaniambia ukifika kule nipigie simu. Kumbe hata haina utaratibu mwingi. Tulivyofika tu tukaeleza, wakasema huyo baba tunamfahamu na ameshawahi kutusaidia. Kwa hiyo nyie msio na wasiwasi, ikifika wakati njoeni. Ndio hivi unaona hawa watu wote, sio kwamba mimi nimewaita, hawa watu wameitana wenyewe.
Nakushukuru sana Sharifa kwa sababu hata uliponiambia kwamba mzee yuko hospitali na narudi siku fulani na ukaniambia kuna chama cha walemavu wamejitokeza wanataka kwenda kumpokea, nikasema sio vibaya na nitetee pia tupeleke watoto wetu pia wampokee, kwa sababu huyu baba kweli ni mtu ambaye anasaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Yes.
Kwa kipindi hiki ambacho anaumwa, tuendelee kumwombea arudi kwenye afya yake ya kawaida, aendelee kusaidia, habagui, hachagui. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Asante sana madam. Kwanza na pia nakushukuru wewe pia kwa ushirikiano wako, kwa moyo wako unaojitoa, sio kwa mzee tu, sio kwa hawa watoto tu, unajitoa kwa watu wengi. Alafu sijawahi kukuita madam, sijui sikumbuki, ila sijawahi kukuambia madam na jambo hili na hili, naomba tushirikiane, si ndio? Lakini nilivyokuambia, yani madam, nimefarijika sana kwa sababu watu wengine ambao nilikuwa nimetarajia kwamba hata tungekuwa nao au tungeungana nao, lakini wenyewe hawajakuwepo.
Usijali.
Lakini mimi sikutarajia kama ungejitoa, ungetoa muda wako na watoto wako, yani na kila kitu kuhusu wewe, alafu ukaitika.
Usijali.
Yes, nashukuru sana.
Mimi ni muda wote, hata usiku ukinipigia kuna mgonjwa mimi naibuka tu.
Nashukuru sana.
Shukrani mtazamaji, huyo basi alikuwa ni moja kati ya watu wanaofanya kazi kwa karibu kabisa na taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Dr. Meghji amekuwa karibu naye, lakini pia kwa nyingine zaidi ni kwamba ni mtu ambaye pia amesaidiwa na Alhaji Sibtain Meghji. Sina mengi zaidi, tuendelee na mengi yanayokuja, tuendelee kumwombea. Huyu mzee ni zaidi ya kioo cha jamii kwa watu ambao wana shida mbalimbali. Amenunua madawati, amesomesha watu, amejenga nyumba, amefanya vitu vingi hata siwezi kuvitaja vyote. Lakini ni mlezi wa vituo vya watoto vingi tu hapa Tanzania. Mwenyezi Mungu ambariki yeye pamoja na wale wote walioko nyuma yake, ikiwa ni familia yake. Tunaomba Mungu awabariki na walinde. Shukrani nyingi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.